Ngoja nikupeni kisa kimoja kizuri kidogo. Bwana mmoja alifiwa na mkewe, na bahati mbaya alizaa naye watoto wa kiume tupu. Natumia bahati mbaya eh. Maana bwana mamangu mimi anasema bora upate watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Na nimetadabari, nimechunguza, nimeona kweli. Mie binafsi nimechunguza, ndio maana bibi alikuwa anataka watoto wa kike kweli. Mamangu mzazi sasa, watoto wa kike bwana sasa kuliko watoto wa kiume. Mtoto wa kike hataki kushinda, atatokea mtu atambia I love you, I miss you, you are my oxygen, atakupokonya huyo, atakwenda naye. Mtoto wa kiume ataolewa na nani? Unalo hilo. Umeelewa? Lazima ujipange kweli kweli kumtengeneza mpaka awe mtu. Ukikosea kidogo tu, Allahu akbar. Mungu atunusuru hayo. Basi huyu bwana bahati mbaya akapata watoto wa kiume watupu na mkewe akafa baada ya kuwa ameishi naye muda mrefu, akabaki mpweke. Watoto wale walikuwa wanne wakipokezana namna ya kumlea baba yao sasa, naye yuko kijijini huko. Leo anakaa huyu, akimaliza anakuja mwingine, anarudi katika biashara zake, kufika zamu ya mwingine anakuja hivyo hivyo. Wakakaa wakashauriana, jamani, hii tabu, hii karisa, tabu hii, sasa tufanyeje? Sisi tu kuna kitu tumejisahaulisha. Mnaonaje tukamshauri mzee akaoa, kisha sisi tutakuwa tunamtumia tu katika Tigo Pesa. Hili jambo zuri kweli kweli. Sasa nani atakayemfunga paka kengele? Huyu mdogo huyu. Kitafuta kiziwanda akaenda, lakini fikra ni ya watu wote wale wanne, lakini nani wa kufikisha? Kiziwanda yule. Wazee hao wanakaida kupenda sana waziwanda, sijui siri yake nini. Akaenda yule mziwanda, baba tia na story mwisho kabisa, bwana, mimi zamu yangu imekwisha, nataka kurudi mjini, lakini nataka nikupe fikra moja mzee wangu, unaonaje ukaoa? Unaonaje? Bila ya kusema nimeshauriana na kaitia tu. Akasema ndio maana mimi nasema we una akili kuliko kaka zako, wale hamna kitu kabisa. Unaona wazee eh? Mimi kila siku nikisema wewe ndio simba wangu, wale wana baba. Haya sasa tufanyeje? Kabisa siku hiyo hamna wasiwasi, tutalifanya jambo hili. Akarudi mjini akaambia, jamani, jambo limepita, alhamdulillah. Sasa hasa atafute binti mmoja wa kienyeji mzuri.